Ngoma inaanza pana huyu dada ni kipofu, lakini huwezi kuamini dada ni bonge moja la bilionea. Sasa huyu dada kipofu leo yupo kwenye bonge moja la hatari, unaambiwa. Huwezi kuamini kipofu ili akawa anachomoka kinoma kusaidia maisha yake. Huyu dada kipofu huwezi kuamini akawa anajitahidi kinoma kusaidia maisha yake. Manake udada, yani huyu dada kipofu ni bonge moja la dili, ile watu wanamtafuta kinyama kwa ajili ya kumfanyia tukio baya huyu dada. Na dada kipofu jina lake anaitwa Revin. Mara ghafla huyu dada kipindi anachomoka kinoma kusaidia maisha yake, akaa anakuja kujikuta anakutana na huyu mwamba. Mwamba jina lake anaitwa Fabian. Basi mwamba akaa anajikuta anamsaidia huyu dada kipofu bila kujua kumbe huyu dada ni bonge moja la bilionea, alafu dada ana pesa hadi sio poa. Basi mwamba baada ya kutengeneza ukaribu na huyu dada, huwezi kuamini mwamba Fabian akajikuta anafanya bonge moja la tukio kwa huyu dada Raven, na huyu dada kipofu akajikuta anapagawa kinoma na huyu mwamba, unaambiwa. Na kuna kitu anakuja kujikuta wanafanya tu. Da, cha kwanza embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi ushuani kinyama, unaambiwa. Basi hapa ndani ushuani pana huyu dada mmoja hivi alikuwa anaandaliwa mavazi. Huyu dada yeye anapendwa kinoma hapa mjengoni ushuani, lakini kumbe huwezi kuamini huyu dada ni kipofu. Dada jina lake anaitwa Raven, lakini huwezi kuamini Raven ni moja kati ya dada mmoja hivi pendwa kinoma kwenye hii familia. Huwezi kuamini leo Raven akana papasa nguo, ni nguo gani leo atavaa? Huku upande wa pili ni kwa mshikaji mmoja hivi. Huyu mwamba huwezi kuamini asubuhi na mapema alikuwa anajiandaa kabisa kuelekea kazini. Huyu mwamba jina lake anaitwa Fabian. Yaani mwamba mmoja hivi ana kampuni yake, na leo asubuhi na mapema akawa anavaa suti anajiandaa kuelekea kazini. Huku upande wa pili kwa bibia kipofu, huwezi kuamini dada kipofu Raven baada ya kuvaa ile nguo, basi dada akatoka chicha kinoma. Hudada yeye alipapasa tu ile nguo, lakini baada ya kuipapasa na kuivaa dada akapendeza kinyama, unaambiwa. Basi dada akaa anashuka hapa mjengoni upande wa chini. Huwezi kuamini kipofu ile akaa anaongozwa tu anashuka hapa upande wa chini sebreni. Mara ghafla akaa anashangaa mlango unagongwa, kumbe wazazi wake na Raven kipofu alikuwa anarejea. Huwezi kuamini binti akawa anafurahia kinoma, ili anamkumbatia tu baba, anampongeza baba amerudi, na hii familia inampenda kweli huyu binti kipofu Raven. Basi wakawa wanaendelea kuburudika hapa sebreni, na leo baada ya kurudi, huwezi kuamini wazazi wamemrudia na zawadi za kutosha huyu dada Raven, na ile wakawa wanamgea zawadi Raven, na Raven anafurahia kinoma na hii familia. Yani hapa ndani ni vibe kama lote, manake huyu binti ni binti mmoja hivi wa bilionea na ni binti mmoja hivi anapendwa kinoma kwenye hii familia, licha ya kwamba bibia ni kipofu. Basi huku upande wa pili ni kwa mshikaji Fabian. Fabian baada ya kujiandaa akaa anakuja hapa ofisini, na hapa ofisini anakuja kukutana na mwanae mmoja hivi wa karibu kinyama huyu mwamba. Huyu mwamba jina lake anaitwa Temi, yani ni mshikaji mmoja hivi wa karibu kinoma na Fabian, na hawa wawili waga wanafanya kazi pamoja. Huwezi kuamini wakiwa hapa kwenye kampuni wakawa wanapiga story kinoma, ile wanaendelea kupanga jinsi ambavyo wataiendeleza hii kampuni yao. Na huko upande wa pili ni kwa huyu bibia kipofu Raven. Huyu dada ye mara nyingi waga anapenda kusoma vitabu vya kusikiliza, huwaga vinaitwa audiobook, yani ni kitabu ambacho unakisoma kwa kusikiliza sauti. Huwezi kuamini huyu dada kipofu mtoto wa bilionea, dada akiwa hapa chumbani akawa anaendelea kusikiliza hiki kitabu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Huku upande wa pili kwa mshikaji Fabian akawa anakuja kurejea nyumbani. Fabian ye hapa mjengoni kajipata tu, anaishi kwenye mjengo fulani hivi wa kifahari kabisa. Mara ghafla mama yake na Fabian akawa anampigia simu, na mama akawa anamwambia Fabian, Fabian, kwa nini mwanangu hautaki kumwoa huyo mdada Queen? Mbona ni mdada mmoja mzuri kinoma. Lakini huwezi kuamini mshikaji Fabian akawa anasema ndiyo, huyo mdada Queen ni mdada mzuri, lakini ni dada ambaye ana tabia mbaya kinoma. Yaani yule dada ni dada mzuri, lakini tabia zake ni za kudownload. Lakini mama yake na Fabian akawa anasema mwanangu wewe muoe, manake ni binti mmoja hivi mzuri kinyama. Lakini mshikaji Fabian akawa anasema mama, hapana. Mama, mimi ni tajiri ndio, lakini siwezi kuwa na msichana kama yule. Dada mzuri, lakini tabia zake za kudownload, mimi siwezi kuwa na dada kama huyo bana. Mimi siwezi kuwa na Queen. Yaani mwamba Fabian akana kata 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 kwa mama kwamba mwamba hawezi kabisa kumwoa Queen. Huko ni upande wa pili kwa udada kipofu, mtoto wa bilionea. Basi huwezi kuamini akiwa hapa ndani ile akaa anapiga tu story na hii familia wanaburudika. Na baadaye majira ya usiku, basi binti akaa anaagana na hii familia hapa sebreni, na binti kipofu Raven akaa anapelekwa huko chumbani, binti anakuja kulala.
Na akawa anapiga stori na huyu dada ambaye waga anamhudumia hapa ndani. Basi mhudumu wake na huyu kipofu akawa anamwambia, Raven, mimi najua jinsi ambavyo unahuzunika kwa sababu tayari ulishawapoteza wazazi wako na wazazi wako walitekwa nyara, walipata ajali kwa kutekwa nyara, lakini mimi najua jinsi ambavyo Raven unahuzunika, ila usijali Raven, manake wazazi wako wamekuleta kwenye moja kati ya familia na hii familia itakuwa inakujali kinoma kama wazazi wako. Kumbe hii familia sio wazazi wake kabisa na udada Raven, wazazi wake na Raven basi unaambia walishatekwa nyara miaka iliyopita na wakauawa, na ndio maana huyu dada kipofu Raven basi akaletwa kuishi hapa ndani kwenye hii familia moja ya kitajiri, na hii familia inamjali kinoma Raven, yani kama vile Raven yupo nyumbani na wazazi wake, hii familia inamjali vile vile huyu dada kipofu Raven. Huwezi kuamini huyu mama wa kasi basi akaa anamtuliza vizuri huyu dada Raven, na baadaye dada akaa anaambiwa apumzike alale. Huku upande wa pili ni kwenye kampuni kwa huyu mshikaji Fabian. Huwezi kuamini mshikaji akiwa hapa kwenye kampuni akaa anakuja udada mmoja hivi mcharuko kinyama, unaambiwa huyu dada jina lake anaitwa Queen, dada mmoja mzuri tu, lakini huyu dada tabia zake ni mbovu kinyama, yani tabia zake dada ni za kudownload. Yani dada Queen ni dada mzuri, lakini dada tabia zake ni za kuchaji. Dada tabia zake ni tabia za bei ya Karume, unaambiwa, yani tabia za bei ya jioni. Huwezi kuamini dada Queen akaa anakuja hapa ofisini kwa Fabian, dada anapiga makelele kinoma kwamba unajua Fabian haujibu meseji zangu ukajua siwezi kukufuata hapa ofisini, sasa nakufuata hapa hapa kwenye kampuni yako na kuvuruga kama kawaida. Huwezi kuamini mshikaji Fabian akaa anasema Queen, mimi sitaki mambo hayo, ila wewe kama unaleta ugomvi, haya mimi naondoka na kuacha hapa kwenye kampuni. Yani dada Queen ni kivuruge hadi sio poa, na ndio maana mshikaji Fabian akaa anaondoka, anamwacha kabisa udada Queen, manake dada ana midrama ya dunia nzima unaambiwa. Na huko upande wa pili kwa huyu dada kipofu dada Raven, huwezi kuamini huyu dada baada ya familia yake kutekwa nyara na wazazi wake kuuawa, dada anatunzwa vizuri kinoma hapa mjengoni, dada anafichwa, manake design kama kuna watu ambao anamwinda huyu dada. Lakini udada kipofu Raven akaa anamwomba udada wa kasi kwamba nisaidie leo kwenda kunitembeza huko nje, manake sasa hivi ni majira ya usiku, unajua watu wabaya hawawezi kuniona, kwa hiyo nipeleke nje niende kutembea tembea. Huwezi kuamini udada wa kasi kweli akaa anamtoa udada Raven huku nje, lakini kumbe huyu dada kipofu Raven, dada anatafutwa kinyama unaambiwa. Yani dada ni dili, dada ni bonge moja la dili ya dunia nzima. Lakini huwezi kuamini dada wa kasi yeye akaa anakuja kumtembeza kipofu kunje akiwa ni majira ya usiku, na ile kipofu anafurahia kinoma na udada wa kasi anavyomtembeza, manake udada kipofu mara nyingi anakuwaga amefungiwa ndani tu, kwa hiyo ana vibe kinoma kutembea huku nje majira ya usiku. Lakini kumbe udada kipofu, dada ni bonge moja la dili, dada ana window hadi sio poa, sijui itakuwaje. Huko upande wa pili kwa mshikaji Fabian, huwezi kuamini mshikaji Fabian ameshatoka kwenye kampuni, manake yule dada Queen alikuwa anamletea magasigasi tu. Basi Fabian karala tu hapa sebleni kasinzia. Huwezi kuamini dada wa kazi hapa nyumbani kwa Fabian, dada kana anasema yani nikimpata mkaka kama huyu, cheki jinsi ambavyo amelala vizuri. Nitamshikashika ndevu, yani nitampa vitu fulani hivi noma mingi sana. Mara ghafla mshikaji akaa anazinduka. Basi dada wa kazi akaa anasema mi bosi nilikuwa nakuamsha. Bosi manake umelala sebreni, kwa hiyo nenda kalale chumbani, manake imida ni mibofu kinoma, bado uko sebreni. Basi kweli huwezi kuamini mshikaji Fabian akaa anaenda zake chumbani kulala. Huku upande wa pili kwa udada kipofu, baada ya kutoka akaa anakuja kurejea mjengoni. Huwezi kuamini kwa njia za wisi wisi kinyama, ile kimya kimya kwa kunyata, wanakuja kumuingiza udada kipofu hapa mjengoni. Manake huyu kipofu anatafutwa kinoma huku nje, kwa hiyo yeye alitoroka atoke nje aende kutembea tembea, manake uwaga anazuiwa kabisa kutoka hapa ndani. Sasa kipofu anakuja kuingia ndani na anarejeshwa na huyu dada wa kazi Ruby. Mara ghafla kumbe mama kaona. Msala unaanzia hapo. Ruby anaulizwa kwa nini alimtoa huyu nje kipofu kwenda kuzurula wakati anajua kabisa jinsi ambavyo huyu kipofu anatafutwa. Lakini udada kipofu Raven akaa anasema hapana, mimi ndio nimeomba nitoe nje niende kuzurula na nimemlazimisha mimi, kwa hiyo makosa ni ya kwangu. Huyu dada wa kazi Ruby yeye hana makosa kabisa, na mimi ni mtu mzima, nina umri wa miaka 24, kwa hiyo napaswa kutembea tembea, haijalishi kwamba kuna hatari kiasi gani inahitaji kunikuta. Huwezi kuamini huyu mama basi akaa anamwambia udada wa kazi pamoja na Raven wawe makini kweli hapa ndani. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata udada licha ya kwamba ni kipofu, dada anachora hadi sio poa. Huyu dada ana kipaji cha kuchora mpaka utamtaka unaambiwa. Huwezi kuamini na hii familia ikae inampongeza tu jinsi ambavyo udada Raven kipofu anachora. Manake licha ya kwamba dada ni kipofu, ila dada ananicholea michoro ya dunia nzima unaambiwa. Basi hii familia ikae inampongeza tu hapa ndani, yani inamjali kama vile mtoto wao. Kumbe udada kipofu yeye alishawapoteza wazazi wake, walitekwa nyara, na ndio maana udada kipofu waga anazuiwa kabisa kutoka nje kwenda kuzurura, maana Naye pia anaweza akatekwa au akapewa kesi ya uhaini, na ndio maana huyu dada huwaga anakanywa abakie hapa ndani. Lakini leo usiku huwezi kuamini dada yeye kamisi kinoma kuzurula, anataka kwenda zake nje kutembea tembea. Huwezi kuamini kipofu Revani akaa anatoka hapa mjengoni kimya kimya, akijua kabisa hakuna mtu anamuona, ili dada aende kutembea upande wa nje akiwa ni majira ya usiku. Manake anapenda kweli kutembea tembea huyu dada, ye muda mwingi amefungiwa tu pale ndani. Leo dada akaona acha nitoke niende kuzurula, lakini anavotoka huwezi kuamini mlinzi amelala anakoroma kinyama. Lakini dada Raven kipofu anavotembea, anavyohangaika kupapasa papasa, akajikuta akamwamsha mlinzi, na mlinzi akawa anamuuliza dada anaenda wapi, kwa sababu kipofu Raven anakatazwa kabisa kutoka huko nje, huko nje ni hatari, udada anaweza kutekwa. Lakini huwezi kuamini dada anasema anapenda kinoma kutembea tembea, manake dada yani mtu mzima tayari, kwa hiyo anapenda kinoma kutembea tembea majira ya usiku. Hii waga inamfanya dada anajisikia vibe ile mbaya, unaambiwa. Basi huwezi kuamini udada akanamwambia mlinzi, mlinzi, mimi naomba nisindikize na alafu fanya siri, usije ukamwambia kwamba mimi nimetoka hapa ndani, mimi nitakuwa nakuonga pesa, mimi nitakuwa nakupa pesa. Huyu mshikaji mlinzi, huyu mshikaji ni familia tu, mwaini mwenzetu ana shida ya pesa. Mwaini mwenzetu akasikia tena pesa, akasema dada usijali, mimi nakusindikiza. Basi huwezi kuamini mshikaji mlinzi mwaini akaa anamtembeza udada huku mtaani, ile wana vibe tu. Na dada kipofu Raven yeye akitembezwa huku nje majira usiku waga anajisikia faraja kinoma, yani dada waga anaburudika kinoma, unaambiwa. Sasa hapa mjengoni akiwa ni majira ya usiku, familia haijui kabisa kwamba yule dada kipofu katoka. Mara ghafla huwezi kuamini familia hapa mjengoni inavamiwa. Hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Baba unaambiwa zimevamia njemba moja hivi, zinasema kuna dada kipofu zinamtaka hapa ndani. Lakini huwezi kuamini mzee baada ya kuvamiwa akawa anasema sikilizeni watekaji, mi kama pesa nitawapa hapa ndani, lakini huyo binti ambaye mnamtaka mi siwezi kuwapa na hapa ndani hayupo. Lakini huwezi kuamini hao washikaji watekaji majambasi wakawa wanasema wanamtaka kinoma huyu dada kipofu. Basi wakawa wanasema kagweni huko ndani kote mpaka tumpate huyu dada kipofu. Huwezi kuamini msako mkali ukaanza hapa ndani, wakakagua kila kona hapa ndani kwenye mjengo, lakini bado hawajampata kipofu. Basi watekaji wakawa wanakuja hapa sebleni wanavuruga kinoma, huyu dada kipofu yuko wapi? Sisi tunamtaka. Oya, la sivyo tutavuruga hapa ndani, tutatembeza chuma hapa ndani kama Oktoba 29. Haya, semeni huyu dada kipofu yuko wapi? Manake sisi tunamtafuta hapa ndani. Na huku upande wa pili, basi huwezi kuamini huyu dada kipofu yeye alikuwa anazurura zurura huku nje, na ndio anakuja kurejeshwa hapa ndani na mlinzi. Basi dada ile taratibu akawa anakuja kuingizwa hapa kwenye geti, na dada anataka kuingizwa ndani mjengoni, lakini kabla hajaingizwa ndani, basi mlinzi akawa anasema ngoja nikachungulie, wasije wakakuona kwamba mimi nilikuwa nimekutorosha, nimekupeleka nje kwenda kuzurura. Ile mlinzi mshikaji familia kabisa anavyokuja kuchungulia, akawa anakuja kugundua kumbe hapa ndani kuna majambazi, na majambazi wameshamuona, wakawa wanakamata mlinzi wanamvuta ndani, we kenge njoo huku ndani. Huwezi kuamini mlinzi akawa anavutwa huku ndani, mlinzi anapewa vitasa kinoma na majambazi watekaji, wanamuuliza kwamba dada kipofu yuko wapi, lakini mlinzi anasema mimi sijui, na udada kipofu huku nje. Basi akawa anasikia kama vile huku ndani kuna bunge moja la hatari, anashangaa mbona mlinzi arudi. Basi udada akawa anakuja kugundua kwamba hapa ndani itakuwa ni wale wateka nyara ambao alinitekea nyara familia yangu na kuua wazazi wangu, wamekuja kunitafuta hapa mjengoni wanifanyie tukio baya. Huwezi kuamini kipofu akawa anakuja kugundua, na kipofu akawa anakimbia kinoma, ile anapepesa pepesa tu hata ajui anaenda wapi, unaambiwa. Baadaye dada kipofu Raven akawa anakuja kujikuta amekimbia kinoma, anakuja mpaka huku mtani, ile anahangaika tu, mara ghafla anashangaa anakoswa koswa kinoma na igari, yani manusura imgonge. Basi kuna mwamba akawa anashuka kwenye gari, na huyu mwamba anakuja kumuuliza bibia vipi, anakuja kugundua kwamba huyu dada ni kipofu, alafu na huyu dada kama vile yupo kwenye hatari kinoma, na huyu mwamba kumbe ndio mwamba Fabian. Basi mwamba akaona isiwe tabu, ngoja nimsaidie huyu dada kipofu. Huwezi kuamini mwamba Fabian yaka anajikuta anamsaidia huyu kipofu, anakuja kumleta mpaka hapa mjengoni, lakini akimtazama huyu dada kipofu, mbona huyu dada piskali kabisa hii, mbona ipisi inalika kabisa hii. Lakini baadaye mshikaji akawa anakuja zake kulala hapa ndani. Majira ya usiku mzito akawa anaingia. Baadaye kuna pambazuka, huwezi kuamini mshikaji anakuja kugongewa mlango kinyama na mdada wa kasi. Mdada wa kasi anagonga mlango kinoma kwa bosi hapa ndani, anasema bosi, kuna mdada mmoja kule chumbani eti anasema nimfungulie mlango, mimi simjui, nimemfungia. Basi huwezi kuamini mshikaji bosi Fabian akawa anakuja kuamka kwamba kwa nini umemfungia udada huku ndani, ulikuwa unapaswa kumfungulia alivyokuwa anagonga mlango. Huwezi kuamini Fabian yaka anajikuta anamjali kinoma udada kipofu, na akawa anakuja kwa udada kipofu anamuuliza kama dada yuko sawa, lakini huwezi kuamini udada kipofu ile akaa analia tu, anasema familia yangu iliuawa, wazazi wangu waliuawa na watu wabaya, na hao watu wabaya ndio wanahitaji hata kunimaliza na mimi pia, na ndio wameenda hadi kwenye familia ambayo mimi nilikuwa naishi sasa hivi, walikuwa wanahitaji kuja kuniua, Na huwezi kuamini huenda wameiua ile familia yote, yale mazingira ambayo mimi nilikuwa naishi. Yani mimi nawaza kinoma, huwezi kuamini kipofu ile akaa analia tu. Basi mshikaji Fabian akaa anatoka hapa sebreni anakuja kuangalia TV, na ndio akaa anaona hizi habari kwamba mmoja kati ya mfanyabiashara mmoja tajiri kinoma, huyu mfanyabiashara tajiri amevamiwa nyumbani kwake, na huwezi kuamini hii familia ya tajiri wote wameuawa hapa ndani. Na sababu ya kuvamiwa kwa sababu majambazi walikuwa wanamtaka dada mmoja hivi kipofu, na walikuwa wanajua kabisa watampata hapa ndani, lakini kwa bahati nzuri huwezi kuamini huyo dada kipofu hakuwepo hapa ndani. Kwa hiyo watekaji wenyewe walikuwa wanamtaka huyo dada kipofu, na kwa bahati nzuri huwezi kuamini wamemkosa. Fabian akaa anakuja kuona hizi habari na akaa anakuja kugundua kumbe udada kipofu anatafutwa. Huyu dada kipofu yupo kwenye hatari. Masaa akaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mwamba Fabian akaa anakuja kukutana na huyu mshikaji wake Temi, na Fabian akaa anampanga Temi kwamba Temi, mimi jana usiku kuna dada mmoja hivi kipofu nimemsaidia, manake dada nilikuta anahangaika tu nusura ni mgonge na gari, basi nikaa namsaidia na kuja kumleta mjengoni. Kumbe dada anatafutwa na watekaji, na huyo dada kipofu familia yake imeshauawa, na huyo dada anatafutwa kinoma na watekaji. Huwezi kuamini wanamtafuta kinyama huyu dada kipofu. Yani hao watekaji kuna kitu ambacho wanakitaka. Na yule dada mimi niko naye pale mjengoni, lakini huwezi kuamini Temi akaa anasema wewe mwanangu nenda karipoti polisi, manake ushakuwa msala. Lakini Fabian akaa anasema hapana, mimi nitaendelea kukaa naye pale ndani, manake pale ndani ni salama. Huwezi kuamini akaa anakuja hapa mlangoni anagonga mlango kinoma kwa huyu dada. Dada kipofu afungue mlango ili apewe chakula, lakini dada hafungui kabisa mlango. Kumbe dada anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaburudika na hii familia, licha ya kwamba si wazazi wake, lakini huwezi kuamini hii familia sasa hivi imeshauawa kwa sababu watekaji walikuwa wanamtaka huyu binti, na baada ya kumkosa binti wameiua hii familia. Kipofu ile akaa anakumbuka tu. Na baadaye Fabian basi akaa anagonga mlango, anamwambia kipofu afungue mlango ili apate chakula, na kweli baadaye udada kipofu ili akaa anafungua mlango, na mwamba Fabian akaa anakuja kumletea chakula. Basi akaa anamwambia udada, mimi nitahakikisha kwamba uko sawa hapa ndani, na jina lako naitwa nani? Kipofu akaa anajitambulisha, jina lake anaitwa Raven. Na binti akaa anaeleza kwamba binti yupo kwenye bonge moja la hatari. Wazazi wake zamani baada ya kutekwa nyara na kuuawa, kuna kitu ambacho wazazi wake walimwachia huyu binti, na ndio maana wateka nyara wanamtafuta kinoma huyu binti ili wamuue, na ndio maana wameua hata ile familia ambayo binti alikuwa anaishi nayo. Kuna kitu ambacho huyu binti anacho wazazi wake walimwachia, na wateka nyara wanakitafuta kinyama, unaambiwa. Huyu dada kipofu anavyozungumza, anazungumza kipole kinoma na kistaarabu. Siku inayofuata Fabian akaa anakuja hapa kazini, anakuja kumweleza mwanae Temi kwamba wewe Temi, nimegundua jinsi ambavyo yule dada anazungumza, ni dada mmoja hivi mstaarabu kinoma, mimi nitaendelea kukaa naye pale ndani. Lakini Temi akaa anasema nimeona tweet hapa watu wameshaposti kwenye mtandao kwamba huyu dada anatafutwa na moja kati ya wakili wa familia ili dada kwa ajili ya kulindwa na kutetewa. Huwezi kuamini baadaye kweli Fabian akaa anaona hizi taarifa. Na huku upande wa pili huwezi kuamini wajomba zake na binti wakawa wanakuja kwa huyu afisa wa polisi kwamba afisa, tunaomba utusaidie kinoma tumpate huyu binti, manake tunamtafuta mpaka sasa hivi hatujui kabisa huyu binti Raven kipofu yuko wapi. Kwa hiyo afisa, tunaomba utusaidie tumpate. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Fabian, huwezi kuamini mshikaji anaendelea kuishi vizuri kinoma na udada kipofu hapa ndani, manake ameshagundua huyu dada yupo kwenye hatari anatafutwa. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Fabian ile anamjali kinoma huyu dada, ile anampa msosi. Huwezi kuamini Fabian kila akienda kazini akirudi nyumbani anaendelea kumjali kinoma huyu dada kipofu. Na huyu dada kipofu akaa anazungumza kwamba familia ambayo ilikuwa inanitunza, nasikia familia yote imeshauawa pale ndani, unaweza ukanipeleka pale ndani, kuna kitu nikabeba. Lakini Fabian akaa anasema hapana, siwezi kukupeleka pale ndani, itakuwa ni hatari. Halafu na hiyo nyumba ambayo ulikuwa naishi sasa hivi tayari imeshazungushiwa tepo, iko chini ya uangalizi wa polisi, kwa hiyo itakuwa ni hatari kwenda hayo mazingira. Lakini Fabian akaa anamwelekeza huyu dada kwamba pana moja kati ya wakili wa familia ameposti, anasema anakutafuta kweli kwenye mtandao, anaitwa Barista, kwa hiyo tutaenda kukupeleka kwake, naamini huyu anaweza kuwa mtu mzuri kwako. Na basi baadaye huwezi kuamini dada akaa anasema anahitaji mshikaji amsindikize kwenda kutembea tembea mazingira ya nje, manake dada kipofu waga anapenda kweli kutembea majira ya usiku mazingira ya nje. Basi kweli mshikaji akaa anakuja anamtembeza udada kipofu mazingira ya nje usiku, na ile dada anaburudika kinoma, ana vibe kutembezwa mazingira ya nje usiku kama hivi. Siku ambayo inafuata basi Fabian akaa anakuja kumleta huyu dada kwa wakili. Huwezi kuamini huyu wakili akaa anakuja kuzungumza na huyu dada kipofu. Kumbe huyu dada kipofu anakuja kuachiwa hati ya nyumba pamoja na mali zote ambazo wazazi wake na huyu kipofu alikuwa anamiliki. Hizi mali zote zilikuwa chini ya mwanasheria, na mwanasheria basi anakuja kumkabidhi huyu binti, manake binti ni yake yake. Yaani kampuni zote na mali zote ambazo zilikuwa za baba yake na huyu binti, basi hati anakuja kupewa huyu binti, na akaunti zote za wazazi wake na huyu binti kipofu, na unaambiwa ni akaunti ambazo zina pesa kama zote hadi sio Poa. Basi zote anakuja kukabidhiwa huyu binti kipofu, manake binti ni haki yake, na ndio maana huyu binti huenda alikuwa anatafutwa kinoma na wateka nyara. Basi leo mwanasheria akaa anakuja anamkabidhi kila kitu huyu binti, na baadaye binti basi akaa anaendelea kuishi na mwamba Fabian kama kawaida. Yani mwamba anamjali kinoma huyu binti, mwamba Fabian anamzingatia kinoma binti, unaambiwa. Basi baadaye akaa anapiga naye stori kwamba binti kipofu, mimi naamini labda naweza nikakupeleka kwa madaktari na baadaye kwa kufanyia upasuaji na bibia ukawa unaona. Lakini huwezi kuamini dada kipofu Raven akaa anaeleza kwamba hakuna daktari wa upasuaji ambaye mimi simjui. Yani kila daktari ambaye mshikaji alikuwa anamtaja, dada anasema namjua. Yani kila daktari ambaye anamtaja, huwezi kuamini dada kipofu anasema namjua na kote huko nimeshapita. Kwa hiyo na hakuna ambaye aliweza kunipa msaada. Familia yangu ilipambana kinoma kuhakikisha kwamba nafanyiwa upasuaji naona, lakini hakuna daktari ambaye aliweza kunifanyia upasuaji. Huwezi kuamini Fabian pamoja na Raven basi wakawa wanapiga stori kinoma hapa sebreni, na ile wanazidi kutengeneza ukaribu, wanapiga stori kinyama. Mara ghafla mwamba akataka kumpelekea kesi bibia. Hii mdada wa kazi ile akaa anaingia tu, unaye vipi anakuja kutuharibia shughuli huyu? Acha mambo yake bwana. Huwezi kuamini baadaye dada kipofu basi akaa anakuja kusama huko ndani, anakuja kulala tu. Siku ambayo inafuata udada kipofu akaa anamwomba mshikaji Fabian amsindikize kwenye ile nyumba ambayo dada kipofu alikuwa anaishi, na baadaye dada kipofu akavamiwa. Dada Raven kipofu anasema kuna zawadi ambayo alipewa na ile familia, na ile zawadi ni muhimu kuliko dada kwake, kwa hiyo anahitaji kwenda kuibeba pale ndani. Lakini mshikaji akaa anasema ile nyumba imezungushiwa tepu na polisi, hatutaweza kuingia. Lakini dada akaa anasema hebu nisindikize. Huwezi kuamini basi kweli mshikaji Fabian akaa anakuja kuleta huyu dada mpaka hapa mjengoni. Lakini dada akiwa hapa nje, basi dada ile kabla hajaingia tu ndani, huwezi kuamini dada ile akaa anakumbuka sauti za watekaji jinsi ambavyo walikuwa wanapiga risasi hapa ndani ile siku ambayo alikuwa anafanya uvamizi hapa ndani. Dada kipofu ile anavyokumbuka, anakumbuka yani kama vile anaona picha kabisa. Manake dada ana bonge moja la hisia kukumbuka, unaambiwa. Yani dada jinsi ambavyo alikuwa anasikia ule uvamizi unafanyika hapa ndani, yani ni kama vile dada alikuwa anasikia huku anaona kabisa. Manake dada ana uwezo mkubwa kinoma wa kusikia pamoja na kuhisi. Huwezi kuamini hii kumbukumbu ikae inamhuzunisha kinoma dada Raven. Basi baadaye dada Raven akanasema hebu tuondoke, manake hii kumbukumbu ninavyokumbuka yani kama vile naona kabisa, tuondoke hapa ndani. Huwezi kuamini dada ile akaa anaondoka na anakuja kurejea nyumbani. Sasa wakiwa hapa nyumbani, baadaye mara ghafla mshikaji Fabian alikuwa ametoka kuoga. Mara ghafla dada kipofu akaa anakuja anaingia. Ile mshikaji akaa anavaa taulo fasta fasta, ila akaa anakuja kukumbuka, lakini kumbe dada haoni. Basi akaa anapiga story na dada, lakini huwezi kuamini udada kipofu akaa anasema ana uwezo mkubwa kinoma wa kuhisi. Udada akaa anasema nimegundua Fabian kwamba Fabian hapo ulipo hujavaa nguo, umetoka kuoga. Hii basi ile mwamba akaa anashtuka tu, naambiwa. Manake mwamba ni kweli ametoka kuoga na huyu dada kipofu haoni, lakini udada kipofu kitu ambacho anakisema ndio kitu ambacho Fabian ametoka kufanya. Basi dada akaa anasema mimi nahisi wewe Fabian utakuwa ni mshikaji fulani hivi wa rangi yako nyeusi, halafu mshikaji fulani hivi umejazia kinoma. Uongo au ukweli? Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anashtuka tu, anasema ni ukweli unachokisema dada. Huwezi kuamini Raven akaa anasema basi naomba nikushike uso ili nijue wewe utakuwa ni mtu wa aina gani. Basi mwamba akaa anamruhusu bibi ashike uso. Huwezi kuamini kipofu baada ya kushika uso na kumgusagusa mshikaji, dada akaa anakuja kujikuta anagusa sehemu mbaya, unaambiwa. Mwamba akaa anashtuka tu, we dada, wewe unashika nini bwana? Angalia vitu vya kushika dada. Kwa hiyo unashika tu mashine za watu au sio mwenetu? Acha mambo yako bwana. Huwezi kuamini dada kipofu akaa anaomba msamaha, na ile baadaye mshikaji akaa anaenda kulala. Lakini mshikaji akiwa amelala akaa anakumbuka kinoma jinsi ambavyo kipofu alikuwa anamshika. Lakini na dada kipofu kunaye baada ya kulala anakumbuka jinsi ambavyo amemshika mwamba, anakuja kugundua kumbe mwamba ni bonge moja la mshikaji fulani hivi kajazia, yani ni mnyama fulani hivi ana unyama mwingi unaambiwa. Huwezi kuamini siku ambayo inafuata Fabian akana kuja kumueleza kila kitu ambacho kilitokea huyu mshikaji wake Temi, kwamba ule dada ana uwezo mkubwa kinoma wa kuhisi mpaka sielewi yani. Huwezi kuamini huyu mshikaji wake na Fabian Temi akana sema mimi nitakuja pale nyumbani nione ambao unayazungumza ni ya kweli. Huwezi kuamini Temi akiwa amekaa hapa sebreni, udada Raven kipofu akana kuja, na kipofu baada ya kuja hapa sebreni akana sema nahisi hapa sebreni pana mtu, na huyu mtu si Fabian, manake Fabian najua kabisa uwepo wake. Huyu mtu atakuwa ni mgeni na huyu mtu atakuwa ni rafiki yake na Fabian. Huyu mtu atakuwa anaitwa Temi. Huwezi kuamini Temi akaa anashangaa kinoma udada aoni, lakini udada akagundua kabisa mtu ambaye yuko hapa sebreni sio Fabian. Huwezi kuamini mshikaji Temi akaa anakimbia hapa ndani ile anaondoka tu, manake anasema udada dada na uwezo mkubwa kinoma wa kuhisi hadi sio poa. Basi baadaye mshikaji Fabian akaa anakuja kurejea hapa nyumbani na anazidi kutengeneza Karibu mkubwa kinoma na udada Ravani. Basi wakiwa hapa ndani ile wanaburudika tu, na ile wameshatengeneza bonge moja la ukaribu. Dada amesema baada ya kumpapasa mshikaji aligundua kwamba mshikaji ni bonge moja la mwamba fulani hivi anafaa kwa matumizi. Basi dada anasema amemuelewa mshikaji na mshikaji anasema amemuelewa udada kipofu, ile wanataka kupeana vitu fulani hivi, umeme mkubwa sana. Mara ghafla wakawa wanashangaa tu mlango unafunguliwa, kumbe ni udada Queen. Queen akawa anasema yani Fabian umenikataa mimi sasa hivi kwa sababu ya huyu dada hapa ndani nimesha kufuma. Udada mwenyewe ni kipofu, umempendea nini? Sasa udada anakupaje unyama kibao wakati udada haoni? Ha? Yani we Fabian umeniacha mimi kwa sababu ya ukenge kipofu? Huwezi kuamini Queen akaa na dharau kinoma, ili anataka kumzingua udada kipofu, lakini ile Fabian akaa anamtetea udada kipofu. Siku ambayo inafuata udada kipofu akaa anaingia huku jikoni, mara ghafla huwezi kuamini Fabian anarudi, anashangaa dada anakoreana kinoma huku jikoni. Anamuuliza vipi? Udada kipofu anasema alikuwa anajaribu kukutengenezea tambi, hasa kwa bahati mbaya ndio nikajikuta hivyo nimewasha moto nimeshindwa kuzima. Basi huwezi kuamini mwamba Fabian akaa anamsaidia huyu dada, na kipofu akaa anasema amemisi kinoma kwenda kutembea kwenye mvua. Maanake alisikiliza kwenye kitabu cha audiobook kwamba mtu akiwa anatembea kwenye mvua akiwa na mpenzi wake anakuwa anapata vibe kinyama. Basi akaa anamwambia anamwomba mwamba ile waende wakatembee nje kwenye mvua akiwa ni majira ya usiku. Huwezi kuamini basi hao wawili wakawa wanakuja kutembea huku nje majira ya usiku, mvua inapiga. Oya, kilichotokea wakajikuta wana vibe ile mbaya unaambiwa. Na baadaye wanakuja kurejea mjengoni. Huwezi kuamini baada ya kurejea mjengoni wakawa wanakuja kujikuta wanamaliza mchezo mzima yani. Na siku ambayo inafuata huwezi kuamini udada kipofu ana uwezo mkubwa kinoma wa kuchora, na ile dada kipofu akiwa hapa ndani akaa anamchora Fabian. Manake dada alienjoy kinoma siku zile alivyokuwa na Fabian, kwa hiyo akajikuta anamchora tu. Na mwamba Fabian akajikuta alienjoy kinoma alivyokuwa na ule kipofu amekaa hapa ndani, mwamba anakumbuka tu aelewi. Siku zikaendelea kusonga mbele, udada Queen ileo tena akaa anakuja hapa mjengoni, manake Queen yeye anamng'ang'ania kinoma umshikaji Fabian. Huwezi kuamini udada kipofu akaa anakuja na Queen ile akaa anasuga kama kadondoka, eti anakuja kusema kwamba kipofu kamsukuma, lakini kipofu kumbe hata hajamgusa udada Queen. Ila huwezi kuamini mwamba Fabian akaa anamtimua kabisa udada Queen hapa ndani atoke, na Fabian akaa anaendelea kumjali kinoma udada kipofu, anamwambia dada asijali, mwamba atamtunza bibie, bibie ataendelea kuwa salama hapa ndani. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi leo dada kipofu akaa anasema anakuja kukutana na wajomba zake, manake wajomba zake wanahitaji kweli kukutana na huyu dada kipofu. Huwezi kuamini wajomba zake na binti, kumbe wanasema wanataka zile hati ambazo binti aliachiwa kama yeye ndio mmiliki wa zile mali za baba yake. Huwezi kuamini, lakini binti ile akaa anatoa hizi hati, lakini kumbe hii hati ambayo kaleta ni hati feki. Basi wajomba kuna mwamba alikuwa anataka saini hii hati, lakini huwezi kuamini hati ambayo binti kaleta ni feki. Huwezi kuamini wajomba ile wakawa na mind tu, na baadaye wajomba wakawa wanaondoka, manake binti alishagundua hawajomba kama vile kuna kitu anahitaji kumfanyia. Na basi baadaye binti akawa anazungumza na Fabian kwamba nimeleta hizi hati kopi feki kwa makusudi tu, kwa sababu naamini hawajomba wanataka kuuza kampuni za babangu pamoja na kutaifisha mali, ndio maana sijaleta hati original, kwa sababu hawa wajomba zangu sio watu wazuri kabisa, mimi naamini. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini baadaye kipofu akawa anakuja kurejea hapa mjengoni na akawa anakuja kwa Fabian, anasema Fabian, we ni mtu mzuri kinoma, yani kwa kipindi ambacho Fabian nimekaa na wewe nimegundua wewe ni mtu poa, na basi nimekuletea hii zawadi, nimekuchora. Huwezi kuamini Fabian akaa anashangaa tu, huyu dada ni kipofu lakini kamchora Fabian kama alivyo. Basi ile Fabian akaa anapagawa kinoma, na ile Fabian pamoja na dada wakawa wanajikuta wanakula buruda tu. Na siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini kati ya Fabian pamoja na udada kipofu sasa hivi wanapendana kinoma, mpaka baadaye mshikaji Fabian akawa anakuja kumleta udada mpaka hapa kwenye kampuni ambako Fabian anafanya kazi. Yani udada kipofu ni kama vile mpenzi wake, na wakija hapa ndani sasa hivi wanaburudika kinoma. Manake mshikaji Fabian kampuni yake ilikuwa ni kama imeingiza hasara, lakini udada kipofu dada akaamua kumsaidia mshikaji Fabian kampuni yake iendelee, manake udada kipofu ana pesa kibao za urisi. Na huwezi kuamini Fabian pamoja na udada sasa hivi wanaburudika kinoma, mpaka mshikaji wake na Fabian Temi anaona jinsi ambavyo Fabian anampenda kinoma udada kipofu hapa ndani, na wanaendelea kuburudika tu. Yani kipofu pamoja na Fabian hapa ndani wana vibe hadi sio poa, buruda fulani hivi ni mingi tu sasa hivi, haba limeshakuwa ni kama lote. Na mshikaji Fabian akija kwenye kampuni basi sometime wanakuja na udada kipofu, yani wanaendelea kufurahia pamoja. Hasa leo udada kipofu akiwa hapa kazini kwa Fabian, wakawa wanakuja Hawawamba, na Hawamba wanapozungumza na Fabian, kumbe Hawamba ndio wale majambazi wenye kazi yao ni kufanya utapeli kwenye kampuni na kufanya uvamizi. Huwezi kuamini udada kipofu, dada akaa anakuja kugundua kwamba washikaji ndio washikaji ambao walikuja kunivamia siku zile nilivyokuwa pale nyumbani, na wakamuua mlinzi na wakaua familia nzima. Huwezi kuamini udada kipofu anaposikiliza sauti za washikaji anajikuta anakumbuka na ni kama anaona Jinsi ambavyo mchezo mzima ulikuwa kwamba washikaji sio washikaji watu wazuri kabisa, yani huwezi kuamini dada kipofu akiwa anakumbuka ili akaa anasemia kabisa. Na baadaye kipofu akaa anakuja kurejeshwa nyumbani kwa Fabian, na kipofu akaa anamweleza Fabian kwamba wale watu ambao walikuja leo kwenye kampuni yako, wale watu ndio waliua familia ambayo mimi nilikuwa naishi nayo. Kiufupi wale watu si watu wazuri. Huwezi kuamini basi kweli mshikaji Fabian akaa anakuja kugundua kwamba kweli wale washikaji si watu wazuri, manake mipango ambayo alikuwa ameleta kwenye kampuni ni kama mipango ya kitapeli. Na Fabian baada ya kupewa taarifa na udada kipofu akaa anakuja kumpa taarifa moja kati ya polisi ili polisi afanye uchunguzi na aanze kuwafuatilia wale washikaji, kwamba wale washikaji kumbe walikuwa wamekuja hapa kwenye kampuni wanadai ya kwamba wanataka kufanya biashara na Fabian, kumbe washikaji wanataka kupata hati ambazo huyu dada kipofu anamiliki. Kumbe wale washikaji majambazi walikuwa wanashirikiana na mjombake na binti. Wajomba zake na binti walikuwa si watu wazuri, ndio walikuwa wanawatuma wale majambazi ili waje kumfanyia tukio baya huyu binti kipofu, ili wajomba wasionekane kama ni watu wabaya, na ndio maana walikuwa wanawatuma wale majambazi. Huwezi kuamini afisa wa polisi baada ya kuchunguza akaa anakuja kwa wajomba zake na binti, anakuja kuwakamata, manake wajomba zake na binti ndio walikuwa si watu wazuri, walikuwa wanahitaji kubeba urithi wote wa binti, unaambiwa. Basi wajomba zake na binti leo kilikuwa kinawalamba, na hii leo hawana ujanja kabisa, wanakamatwa na ili jeshi la polisi. Na huku upande wa pili kwa Fabian pamoja na udada kipofu, basi wakawa wanapanga watoke, na baadaye wakawa wanatoka wanakuja hapa kwenye mgahawa. Kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwa udada kipofu, basi wakawa wanaburudika kinoma hapa, ile wanagonga champagne tu unaambiwa. Na mshikaji Fabian anampongeza kinoma ubibia kipofu kwa sababu dada amezaliwa siku kama ya leo, na baadaye akawa anakuja kumueleza dada kwamba mshikaji Fabian anampenda kinoma udada kipofu kwa sababu udada dada amenyoka, dada hana vipengele, licha ya kwamba haoni, lakini udada ni mtu poa kinoma. Na basi udada naye kipofu pia anasema amefurahia kinoma kukutana na mshikaji Fabian, manake mshikaji ni mshikaji fulani hivi anajali kinoma, alafu ni mshikaji fulani hivi kanyoka, yuko straight kinyama ile mbaya. Basi baadaye Fabian akawa anamvisha pete bibia kipofu kwamba mwamba atampenda kinoma ubibia kipofu na maisha yao yote watakuwa wanaishi pamoja, na ile wakawa wanaendelea kuburudika tu, wana vibe hadi sio poa. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah.